TBC1. Lakini mimi sio mwimbaji, lakini TBC1 sasa hivi kuna show ambayo unapata mamilioni ya pesa, lakini pia unaimba, una dance. So leo tutaongea na mratibu mzima wa Club la Leo Show, ambayo ni show ambayo TBC1 inaifanya sasa hivi ni msimu wa 3, ambapo wewe unacheza tu, unaimba, lakini mamilioni ya pesa unayapata. Msimu wa kwanza ilitoa milioni 10, msimu wa pili milioni 10, yani sasa hivi lakini ni kuenjoy tu. So leo tutaongea naye kuhusu show yapo, lakini pia kama umetumia video WhatsApp, lazima nirushe, na vile vile maoni yako ni muhimu sana. Lakini pia kuna mzee mmoja wa miaka 71 ambaye yupo kwenye Club la Leo Show ambao tutamuonesha hapa. Lazima utafurahi. So kwa muda nusu saa kwa Anganile Thompson, karibu.
No matter how many times I, no matter how many rhymes I got it all in my mind. I got it all in my mind. Yeah.
Kipindi sasa hivi Angani The Avenue Mawazo Huru, karibu sana, naitwa Anganile Thompson. Ongea TBC1. Sasa kuanzia asubuhi mpaka usiku ukiangalia TBC1 kuna vipindi vingi vya vijana. Kuna mziki, tamthilia, vipindi mbalimbali. Lakini show ambayo tutaongelea leo ni show ambayo wewe unaburudika, unacheza, unaimba, lakini pia unapata mamilioni ya pesa. Kujua zaidi tuko na mwandaaji, boss wa TBC huduma za redio, Suzan Mungi.
Ndio.
Karibu kwenye The Avenue.
Asante, nashukuru.
Na karibu pia Redbull yako.
Asante, nimeshaanza kunywa.
Club la Leo Show, kwa mtu ambaye labda hajai kuiona, anasikia tu mtaani, labda kwa kifupi ni show aina gani?
Club Raha Leo Show ni show ambayo ilikuwepo zamani. Zamani wakati wa miaka ya 80 tulikuwa na Club Raha Leo Show.
Okay.
Lakini wakati ule tulikuwa na radio tu. Na kwa kuwa tulikuwa na radio, tulikuwa na bendi. Bendi zilikuwa zinapiga, watu wanacheza, ilikuwa zaidi ni kufurahi na kudansi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye sasa teknolojia imebadilika, tuna televisheni. Kwa hiyo nilichofanya nikapata wazo kwamba hii Club Raha Leo Show tunaweza tukaibadilisha kutoka kuwa katika radio ikawa radio na television, na ikawa nzuri zaidi, maana watu wanapenda kuangalia, sio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulichofanya tukasema ngoja tuilete na mfumo mwingine wa mashindano ili watu wapate kuburudika. Kwa hiyo ni show ambayo imeshaanza toka miaka 80. Kwa hiyo sasa hivi tumeileta katika mfumo mwingine, hapo katikati ilikufa, tukaamua tuilete kwa mfumo mwingine. Ambao mfumo huu sasa watu wanashindana katika maeneo kama 6 hivi, ambao ni kucheza, lakini pia watu wanaimba. Sasa kuna kuimba dansi, kuna kuimba hizo bongo flava, kuna kuimba sijui ma hip hop, wenyewe vijana wanafahamu, wanachagua wenyewe. Na pia kuna kuimba muziki wa dansi, lakini pia kuna kucheza rumba, kuna kucheza salsa, kuna kucheza hizo hip hop.
Okay. Mmemix, naona kwenye show mmemix vijana na wazee. Kwa nini nimeamua kwamba mix kila mtu yani kwenye show? Sio tu ya vijana peke yake, labda ni bongo flavor na hip hop peke yake, labda na rumba peke yake. Kwa nini mmemix kwenye show moja audience wote hao?
Kwanza ifahamike nia ya programu hii. Nia ya programu hii ni kuwapa watu fedha, mitaji. Inawezekana wengi wanaokuja pale sio kwamba wanataka kuendelea na vipaji vya kuimba au muziki, lakini labda inawezekana na biashara yake, lakini alikosa mtaji. Sasa tunatumia kile alichonacho, talanta aliyopewa, labda ni kucheza, Kwa hiyo anashindania ile, tunamwachia hilo donge, anaendelea na kazi yake. Utakumbuka awamu ya kwanza tulikuwa na driver taxi, lakini yule driver taxi alikuwa anaweza kucheza twist. Kwa hiyo alikuja kushindana kucheza twist, yeye alikuwa na nia tu ya kununua kiwanja.
Kwa sio lazima kwamba ukishinda hizi pesa uendelee kimziki. Wewe pesa yako ukishaipata unafanya unalotaka.
Uendelee kimaisha.
Yeah.
Nia yetu ni kwamba uendelee kimaisha. Unaweza ukaenda kwa muziki, ukiweza kuwa mwanamuziki mzuri, tutashukuru, lakini wengine wamekuja wanatafuta mtaji. Na ndio maana unaona watu wazima. Sasa huwezi ukategemea mtu mzima yule ataenda labda kwenda kushindana mambo ya twist na nini.
Kweli kabisa.
Kuna mzee wa miaka 71, baba anaweza kunizaa. Yuko na amekuja pale ana dance.
Na dance pale.
Lakini ukiangalia unaona huyu mtu anataka tu hii fedha, labda kwa kitu fulani, labda na biashara yake, anataka kuongezea mtaji. Wengine wamekuja Wanataka kuongezea mtaji kwenye labda vikundi vyao vya kucheza dansi.
Mm. Okay.
Inawezekana.
Unajua mtu yangu kuhusu pesa lazima macho mtu yakutoke. Mlikuwa mnatoa milioni 10 kipindi cha nyuma. Milioni 10 ni pesa ambayo ni pesa ndefu sana, hata mwenyewe ningeamua na mimi ningeingia kwenye kucheza.
No matter how much I try, no matter how much I try, can't lie to you, I can't lie to you. No matter how many times I, no matter how many rhymes I.
Sasa hivi kwa kijana ambao anaangalia ni kama mamilioni mangapi hivi mnatoa?
Ni mamilioni.
Eh.
Lakini mangapi siwezi kusema, ni mamilioni.
Mm.
Kwa nini nasema siwezi kusema? Ni kwa sababu inategemea na udhamini tunaopata.
Ah, okay.
Tukipata udhamini mkubwa zaidi, tuna hakika kabisa ya kwamba watapata mamilioni mengi
Kwa hiyo bado kuna nafasi ya mtu au kampuni ingependa kudhamini, bado kuna nafasi ya kuweza kudhamini.
sana. Na ndio maana nilikuwa ninaongea na mashirika, taasisi, watu binafsi wenye biashara zao, waje waidhamini hii. Wakidhamini hii, wajue ni kwamba kwa namna moja au nyingine wanamsaidia mtu fulani ambaye alikuwa anahitaji mtaji.
Yeah.
Na zaidi sana ni vijana. Maana pale walijitokeza vijana zaidi ya karibu 200 hata na zaidi. Sasa ukiangalia hili, mimi huwa naliita jeshi kubwa.
Yeah.
Hii ni jeshi kubwa, halina mpango wa kitu chochote. Wengine labda hata hawaelewi kesho yake inakuwaje. Kwa hiyo ukiwapa mtaji wakafanya kitu fulani, si umepunguza wazururaji huko barabarani? Kwa hiyo wawe sehemu ya kupunguza vijana ambao hawana kitu cha kufanya.
Mm. Lakini pia kwenye shirika au makampuni wanaangalia show inapendwaje mtaani na audience nzima. Je, mashabiki wa Klabu la Leo wapo wa kutosha?
Wapo.
Mm.
Nataka nikwambie kwamba hii ni show ya kipekee kabisa. Nasema ya kipekee kwa sababu najua ziko show nyingi za kutafuta vipaji.
Mm. Kadha wa kadha.
Lakini ukienda kwa ukweli wake zinarekodiwa. Hii ni show pekee ambayo tunafanya live. Tunapoanza ile show yenyewe, acha usaili, tunapoanza show yenyewe mwezi wa 8, ni live kila Jumamosi.
Mm.
Bendi zetu tunapozileta na kuja kusema ni live kila Jumamosi. Wageni maarufu tunaowaleta pale ni wanakuja live kila Jumamosi. Hakuna kitu tunarekodi pale. Sasa sijui bado uniambie wewe ni show gani ambayo inaweza kufanya live namna hii.
Ni moja kwa moja.
Lakini kuna watu wanafanya show kama hizi na walitamani tuwape hii show.
Au yeah.
Lakini tukasema acha tu ione sisi wenyewe. Lakini wako ambao wamekuja wakasema mnaonaje mkanipa hii show? Yaani nikaproduce pamoja na nyinyi. Lakini tukajua kwamba anaona vile hajawahi ona kwamba unaweza ukaproduce kitu live.
Kweli kabisa.
Na wakati huu tunakwenda kutumia gari yetu. Tunaamini hakuna gari kama hiyo. Ili production ile ya kisasa kabisa, watu wakiona waseme kitu gani kimeproduce.
Eh.
Lakini tunataka kutangaza pia na gari yetu ya kwamba jamani, inawezekana mna magari lakini kuna gari.
Tukirudi kwenye sanaa, hii show ina nafasi gani kwenye kukuza sanaa? Unajua vijana wengi sana sasa hivi wamejiajiri kwenye mziki, kwenye sanaa in general. Unafikiri show kama Klabu la Leo ina nafasi gani kwenye kukuza sanaa ya vijana hapa Tanzania?
Ina nafasi kubwa sana. Na kwa wakati huu tumebadilisha hata ule mfumo. Tutaweka kambini.
Ah, okay. Yaani kwenye hoteli fulani au?
Tutaweka kambini.
Mm.
Mahali pazuri tu. Mahali ambapo wanaweza wakala, wakanywa na wakafanya mazoezi na kila kitu. Lakini tutawapelekea walimu kule. Wale ambao tunaona wana vipaji vizuri wapate ABC, wakafundishwa na walimu magwiji.
Kweli.
Ukileta mwalimu ambaye labda ana vocal nzuri, labda si vibaya ukasema labda unamleta Zahiri Ali.
Mm, ndio.
Ni mtu ambaye anaweza akafundisha gita, anaweza akafundisha sauti, anaweza akafundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuwaleta hawa walimu wapate kuwafundisha ili wafikie vile viwango vizuri zaidi.
Wa kiprofessional zaidi.
Lakini tunategemea kwamba tunaweza tutaongea pia na watu ambao wana studio zao ambao wanaweza kuwatoa hata kwa wimbo mmoja wa kwanza. Unajua mtu akitoka na ule wimbo wa kwanza, hii mingine anaweza akajimudu.
Sio mbaya. Kwa hiyo kambini kwamba wanakaa asubuhi msosi nini lunch kila kitu yani kule kule.
Kila kitu, kuanzia chai, chakula cha mchana, kuna gym, sehemu ya kufanya mazoezi, walimu watakwenda pale, watazungumza nao.
Du.
Kwa hiyo tutarekodi, lakini pia kuonyesha maisha yao wakiwa kule, maanake na kule kunakuwa na vituko vyake vyenyewe.
Yeah. Kweli kabisa.
Maana kuwaweka vijana hata 20 tu ni kazi. Sasa hawa tunategemea 50 hivi tutawaweka kambini.
Eh.
Tukifanya mchujo wa kwanza ule, afu tukabaki na watu kama 50, tutawaweka kambini. So ukiweka vijana sehemu moja 50, Unajua fujo yake.
Sasa lakini hiyo ni upande wa TV. Redio ina nafasi kubwa sana ya kuweza kukuza sanaa. Na hii show, je, redio inahusika au ni TV peke yake?
Inahusika kabisa kwa sababu ndio mwanzilishi.
Yeah.
Redio ndio mwanzilishi wa hii nani, wa hii show. Kwa hiyo kule wakati tunarekodi kunakuwa pia na watangazaji wa redio ambao wao wanatangaza kwa mfumo wa redio. Maanake mfumo wa redio ni mfumo wa sikio.
Ah, okay. Kwa hiyo pia inauka live pia, yeah.
Ndio inatoka live siku hiyo hiyo ya Jumamosi pia.
Kwa hiyo
Na wakati huu tumejaribu kuja wakati wetu tulikuwa tunaanza saa 4, sasa hivi tunaanza kwenye saa 3 ili watu wengi waweze kuona, wasilale wakaangalia show. Ni show ndefu, saa 2 sio kidogo.
lakini kama show ina vitu vingi vingi, saa 2 ni muda unatosha kabisa mtu kuangalia.
Ndio.
Je, usaili wenu mlifanya sehemu gani labda? Maana sasa sanaa, wanamuziki wa dance wa Tanzania nzima, mmefanya usaili sehemu gani na sehemu gani?
Sehemu gani ukiwa na maana gani?
Yaani mikoa gani labda, ni wapi na wapi mmefanya usaili wa club la leo?
Siwezi kukumbuka vizuri, lakini najua kuna mikoa mingi wamekuja. Kuna watu wametoka Morogoro, kuna watu wametoka Kigoma, kuna watu wametoka Arusha, sio Dar es Salaam tu.
Ah, okay. Sio tu Dar es Salaam.
Na ndio maana tukasema itakuwa rahisi zaidi kama hawa watoto walioko mbali wakakaa kambini pia, Kwa sababu mtu anakuja hapa sijui anajibanisha kwa ndugu yake.
Yeah. Okay, sawa sawa.
Kuna wengine watu walikuwa wamebana tu kwa ndugu yao kwa ajili waje kwenye usaili. Maisha ni magumu siku hizi, kumchukua tu mtu na kumweka nyumbani kwako inakuwa shida.
Ni kwa ngumu kidogo, yeah.
Sasa wale ambao wataweza kupita basi tutaweka kambini, sisi tutawahudumia kwa hiyo miezi 3.
Show nyingi zipo za kuibua vipaji. Kwenye watu ambao sasa hivi mmewapata, mshafanya usaili, kuna watu gani ambao mtu ategemee kuwaona hapo wako very unique, wana vitu ambavyo special ambavyo vitaburudisha mtu ambao anatazama show?
Wako wengi. Lakini labda mimi kilicho ni yule mzee anacheza test.
Najua ule mzee miaka 71 ule.
Lakini kilicho labda mimi kinishangaza ni kupata vijana wazuri wanaoweza kuimba muziki wa dance. Unajua vijana wanajua tu haya haya mabongo flavor.
Wadansi wachie wa Kongo.
Lakini kuna kijana aliimba muziki wa dance, ilibidi majaji wale wamwambie hebu rudia hiyo chorus, wakaimba naye jinsi alivyoimba vizuri. Ulikuwa ni wimbo wa muziki wa zamani sana. Kwa hiyo tegemee kuona watu wazuri sana. Tuna watu ambao wana sauti nzuri sana ambao hawaoni. Wakati wamekuja, watu wasioona, watu sio mmoja, wengi tu wamekuja.
Ah, okay.
Kwa hiyo tutegemee kuona vitu unique vingi. Na wakati huu tumewapa nafasi ya kutumia vipaji vingine walivyo navyo. Ya kwamba unaweza ukapiga gitaa kama unapiga gitaa, unaweza ukapiga keyboard kama unapiga keyboard au hizo tumba na nini, chochote ambacho unakiweza ambacho kitakuongezea max.
No matter how much I try, no matter how much I try, can't lie to you, I can't lie to you. No matter how.
Kuna watu ambao labda sasa hivi wakiangalia show interview na kuja wakahisi labda wenyewe wangefanya usaili, lakini usaili umeshapita.
Ndio.
Labda mtegemea labda show hii mtaendelea kufanya miaka ijayo na labda next year hivi.
Naam. Kwa sababu hii ni awamu ya 3. Tulikuwa na awamu ya kwanza, ya pili, hii ya 3. Kwa hiyo hatutegemei kwamba hii ya 3 ni ya mwisho. Tunategemea kwamba tutaendelea na hii show kwa sababu nia yetu haswa ni kuwasaidia vijana kuinuka.
Yeah.
Vijana wako wengi sana huko mitaani, hawana kitu cha kufanya. Tukasema basi wengi wanapenda mambo ya muziki muziki.
Yeah, true, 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 true that, true that.
Ukisema waje washindanie pesa kwa mambo hayo, watakuja kwa wingi. Lakini si kwamba wote wanataka kuendelea na muziki. Kuna wengine wanataka kwenda shule, anahitaji, ukimpa milioni 10 amemaliza shule.
10 hata mwenyewe ungenipatia hiyo pia ni nzuri. Sasa kuna watu wa miaka mbalimbali ambao wanaonyesha vipaji vyao. Wewe ni kipi kipaji chako?
Mimi mi naweza kudance, naweza hata kuimba. Hii sauti yenyewe si unaisikia hii?
Kabisa kabisa.
Hii sauti ni nzuri. Kwa hiyo bahati mbaya tu leo siwezi kudance, lakini ni vitu
Unaweza ukaimba kidogo labda nyimbo moja hivi ambao unaipenda. Najua kuna baadhi watu wana vipaji. Mheshimiwa Rais alipiga ngoma, watu wanasema bwana Rais anapiga ngoma pale Ikulu, kipaji anacho. Sasa mimi ningependa kuona bosi wangu na kipaji gani, labda hata kimoja tu, watu wanabishabisha.
Sijui, lakini sauti yangu haitoki vizuri, lakini nasema, malaika nakupenda, malaika, malaika Nakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina. Yeah.
Yaani miaka yote ambayo nimekujua, nikupo sijajua kipaji chako ulicho nacho. Nadhani nikupa milioni 1 labda nikupatia asilimia 10 ya zawadi kubwa.
Utaitafuta utanipa.
Sasa kuna vijana wengi ambao wamekaa mtaani, ukweli kwamba hawana la kufanya. Kwa hiyo kuna tatizo kama madawa ya kulevya sehemu nyingi sana Tanzania sasa hivi. Mpaka serikali sasa hivi inafanya kazi kubwa sana. Club la Leo Show, mna labda mpango wote wa kuweza kuwafikia vijana ambao wameathirika na madawa, labda wameathirika na vitu mbalimbali, ili kuweza ku sort of kuwapatia elimu zaidi na kuwahamasisha watumie sanaa kuepuka hayo mambo?
Hatujafikiria jambo hilo, lakini nafikiri ni wazo zuri.
Yeah.
Na kwa producer yuko hapa, nafikiri
Chacha Sinda.
Chacha si producer mzuri tu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri linaweza likafanyika. Tukaweza kuamua kwamba sasa klabu ya leo show hii twende tukawahamasishe na wale walioko kule. Unaweza ukakuta watu wana vipaji vizuri sana kule.
Kweli kweli.
Na kuna wanamuziki ambao wengine wako kwenye rehabilitation na ni wanamuziki wazuri sana ambao pia wanaweza kutumika hata kuwa walimu.
Yeah, kweli kweli. Sure.
Pamoja na hali yao ile ni kuonyesha kwamba unafahamu, una appreciate kazi wanayofanya, pamoja na ile wale wanatakiwa kuonyeshwa tu ule upendo kwamba hicho ulichofanya basi ni bahati mbaya, unaweza ukatoka na bado tunakuthamini.
Yeah, kweli kweli kweli. Yeah, true.
Na ukishaonyesha hicho anaweza kutoka katika hiyo.
Nadhani pia hata waziri wetu Nape, Mheshimiwa Nape anaweza akachangia kwenye show pia.
Ndio.
Yeah, nadhani labda mnaweza mkamfikiria vile vile.
Na tunategemea kwamba atafanya ufunguzi huu au kufunga.
Ndio.
Awape nasaha.
Kwa makampuni mengi ambayo bado hawajadhamini show, lakini unahisi kwamba ni muhimu sana, labda unaweza kuongea nao tena, ukaambia tu pale, ukaambia umuhimu wa show hii na jinsi gani udhamini wao unaweza kusaidia vijana wengi ambao wako wanaona mtaani kuweza kutumia sanaa kutoka. Ndio.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuzungumza na makampuni, mashirika, watu binafsi wenye biashara zao, ya kwamba ni muhimu ukadhamini show hii. Show hii ni show ya tofauti zaidi. Ni show ambayo tumeamua kusaidia vijana wengi ambao wako mitaani wakiwa hawana mitaji au hawana shughuli za kufanya. Lakini tumeona tuwaunganishe hapa ili watumie vipaji walivyonavyo kushindania fedha hizi. Basi kwa udhamini wako, tunaamini kabisa ni vijana wengi zaidi watapata fedha za kuanzia kitu chochote kile cha maendeleo. Inawezekana ni vipaji vya muziki, lakini inawezekana ni kusoma, inawezekana ni shughuli nyingine yoyote. Kwa hiyo tutapunguza wazururaji wengi mitaani.
Labda akitaka kudhamini ni namba ya simu, email, mambo kama hayo.
Nafikiri wangefika kwenye ofisi zetu za masoko na zinafahamika, tuna ofisi za Naki, tuna ofisi makao makuu ya shirika ambayo ni Pugu Road, Nyerere Road sasa hivi, na tuna ofisi Mikocheni hapa TBC1. Wakifika hapa basi kuna ofisi zetu za masoko ambazo zinaweza kuwasaidia kwa vile wanavyohitaji wao.
Okay, kati tunamaliza labda uambie watazamaji wa TBC show labda ategemee kuangalia lini na lini na siku gani na muda, mambo kama hayo, na nini ategemee kwenye show club la leo.
Sasa hivi tunafanya usaili na kila Jumamosi saa 3 utaona usaili huo unaendelea, lakini tutaanza tena show yetu mwezi wa 8, tarehe 6 tunaanza show zetu live pale Club 71 Kibo Complex Tegeta.
Shukrani sana kwa show nzuri, na tumaini vijana wengi wata benefit. Lakini ukihitaji mtu wa kudance
Na wewe pia unaweza ukaja kudensi, unaweza ukaja kuimba, hata kufanya sarakasi.
kweli kabisa. Sasa mimi naimba Kisingeli, sasa Kisingeli kipo.
Kisegere, hebu tu nikisikie.
Mpaka next time.
No matter how much I try, no matter how much I try, can't lie to you, I can't lie to you.
Na kila kitu, vitu vya kila aina, lakini vionjo vitatu. Hebu angalia kwanza huyu mzee wa miaka 71 anavyo dance pale. Unajua muziki hauzeeki. Hebu angalia hapo.
Sanaa kipaji hakiozi. Umeona mzee wa miaka 71 hapo lakini bado ana dance na nini. Kwa hiyo kama una kipaji, kipaji hakiozi. Ndio hiyo hapo, usisahau hilo. Muda wote wewe ukiamua kipaji chako kitoe ni muda mwafaka, au sio? Sanaa ni kipaji, sanaa ni pesa. Muhimu sana, lakini pia sanaa pia inaburudisha. So kwa wale ambao hatujui kuimba, mimi najua kuimba kisingeli. Kwa wale ambao hawajui kuimba na kudensi, Club Leo Show wewe unaweza kukaa ukaangalia na ukaenjoy vile vile. Lakini pia kama unataka Redbull hapo unaweza kupatia. So mpaka next time, wewe angalia Thompson. Sasa kuangalia The Avenue. Peace and love. I'm out.
No matter how much I try, no matter how much I try, can't lie to you, I can't lie to you. No matter how many,
Umeridhika na picha yako? Nibadilishe pose au umeridhika na picha yako? 2. Toka TB kutoka Mago, okay.
No matter how many times I, no matter how.